Welcome back to the second session of our press conference for the CAF Champions League match. Young Africans from Tanzania versus CR Belouizdad from Algeria. Now we have the head coach from Young Africans, Miguel, accompanied by Dickson Job from Young Africans. Coach, welcome to the press conference.
Thank you very much. Good morning.
Yeah, tomorrow, one of the important match of the group stage against CR Belouizdad in front of your home fans. What is your tactical opinion?
For us, it's a crucial game, no? It's a must-winning game. We are in the, I think, the toughest group in CAF Champions League. In face, we are a very good and experienced team, but we know we are very good team as well. We play at home, and if the preparation wasn't like ideal like we would like, because as you know, we play a FA Cup game on Tuesday. We have a short time to prepare this game, but we are ready to give all the best for our fans, for Wananchis, and try to win the game in the best way possible.
Questions to Coach Gamondi? Yes? Bring the mic.
Good morning, Coach.
Good morning.
Well, looking to the previous games, the previous match that you played against Real Belouizdad, they scored their goals in the first 10 minutes and the other two goals in the end minutes of both sessions, like in first half and second half. What caution do you take towards tomorrow games, knowing that they apply pressure during the beginning of the match and during the end of either sessions?
Good question. It's true what you say, but the other game was history is past, and really we didn't prepare well this game because, as you know, was a FIFA day. A lot of players, the national team from Tanzania and the other team coming the day before. We cannot prepare the game. And we did a mistake in the first, I think they scored in the first 10 minutes or something like that. Was a little bit lucky and mistake for us, and after was a clear penalty for us against Susua. The referee didn't blow that, and the other two goals was a huge mistake in marking in defense. They catch us in the transition. We saw this guy, this type of mistake. We are ready, and we're starting to work for to prevent this. I think it's a stronger point for CRB, the transitions. Eh? They try to wait and steal the ball and catch you in the fast ball, especially from the side. And we need to be ready to prepare that. Not only go to attacking and blind. No, we need to be very cautious when we attacking and marking when we attacking. This is one of the key points I will think will be tomorrow the game. No, we must be very careful and caution when we attacking as well.
Good morning, coach. Je voulais savoir.
Can you speak loudly?
Pardon, where is I cannot see.
Yes.
Yeah, speak loudly, please.
Ok. Good morning, coach. Demain sera un très grand match pour vous où vous avez déjà joué 5 matchs avec une performance en dents de scie.
Morning. Oui.
Vous avez 5 points. Et demain, ça sera pour vous peut-être le match qui tracera votre avenir parce que vous jouez à domicile. Quelle serait la force supplémentaire que vous aurez pour le grand match de demain?
Oui, on a joué quatre matchs. On a joué quatre Oui.
4 matchs demain, ça sera le cinquième match. Ouais.
C'est vrai. La force, c'est la force mentale de notre équipe. Jouer en face de notre supporter comme c'est les Wananchi, j'espère que sera full house. Ça, c'est très, très important. Et aussi, C'est l'histoire pour Young Africans, hein, because on a dit toujours qu'on voulait qualifier. Après, dès qu'on a qualifié après 25 ans, on a dit on veut compétir et on est en train de bien compétir. On n'a pas réussi, on n'a pas été bien bon le premier match contre Belouizdad. Mais après, au Ghana, on méritait la victoire. Même il a eu un but valide qui n'est pas donné. Mais on a fait de bons matchs contre Al Ahly as well et Medeama. Et j'espère que demain, ça sera un très bon match et qu'on peut avoir les 3 points. Mais la force, ça va être dans l'intelligence tactique, de ne pas se précipiter, de savoir qu'on a en face une équipe qui joue très bien. Vous savez, les équipes del nord d'Afrique, je le connais très bien, j'ai travaillé pendant beaucoup d'années, même en Algérie, même à CRB, c'est mon ancienne équipe. Ce sont des équipes très dangereuses qui savent bien gérer la défense et jouer les contre-attaques et les balles arrêtées. Je pense que la clé, ça va être comme ça. Nous, on doit être pas précipité de marquer, de penser combien de buts, sinon de faire une maîtrise de jeu, marquer les situations qu'on aura, c'est sûr qu'on aura des situations pour marquer des buts et essayer de prendre les 3 points.
Bonne chance.
Merci.
Yes, Karim.
Jamaa alimuuliza kocha kuhusu mechi ya kesho, sema kama tayari kwenye group stage mmeshacheza mechi 4 na kesho ni mechi ya 5, mna pointi 5. Mmejipangaje kwenye mechi ya kesho ambayo ni mechi muhimu ya kuwapa matokeo ya kuendelea mbele kwenye mashindano? Kocha akamjibu, ndiyo, tumecheza mechi 4 tayari na mechi ya 5 ambayo tutacheza kesho. Cha kwanza ambacho tumejipanga kwanza ni kisaikolojia. Wachezaji wako tayari kupambana kwenye mechi ya kesho. Sio mechi rahisi, lakini ni mechi ambayo tutaingia kwa umakini mkubwa, sababu tutakuwa mbele ya mashabiki wetu. Najua uwanja utajaa, mashabiki watajitokeza kwa kuja kusapoti timu yao ili tupate pointi 3 ambao ni muhimu ya kutupeleka mbele ya mashindano. Tulianza katika mashindano mechi 5 ambao mechi 4 ambao tumecheza, mechi ya kwanza haikuwa vizuri, lakini mechi zilizofuatia tumecheza kwa ubora. Hata ukiangalia mechi ambayo tuliocheza Ghana ni mechi nzuri sana, hata kama tulipata goli lakini hawakuikubali hiyo goli, lakini ilikuwa ni goli. So tuko tayari kwa kupambana. Pia hatutoshambulia kirahisi.
Another question? Another question to Coach Gamondi? No. So let's go back to the, no, yeah, you have to say. Let's go back to Dickson Job. Dickson Job, karibu mchezo muhimu kesho mbele ya mashabiki wenu wa nyumbani dhidi ya CR Belouizdad. Kwenu wachezaji, mambo yakoje?
Asante sana. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kwa ajili ya mchezo wa kesho, na kazi yao walimu washamaliza jinsi ya kutupanga na kuhitaji nini tukacheze katika mchezo wa kesho, na tunaahidi kwa 100% kupambana ili kuweza kupata matokeo katika mchezo huu.
They are ready for 100% for the game tomorrow against the CR Belouizdad, and they want to win the game. Questions to Dickson Job?
Diki, kesho ni Pacome Day. Nataka kujua kama wachezaji mna kambini hali wa vipi mnapoenda kuibeba siku ya moja kati ya wachezaji wenzenu kwenye timu. Lakini pili, nataka kujua Pacome mwenyewe ana hamu kiasi gani kwa namna unavyomuona.
Kikubwa Katika kila mchezo una umuhimu wake na kila mchezo huwa anachaguliwa mtu special kwa ajili ya mchezo huo, lakini sisi kama wachezaji kazi yetu ni kumpa support mwenzetu na kwenda kuipambania siku yake na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari wote kuweza kuipambania siku ya Pacome, lakini mimi kama mchezaji, kama kiongozi wake pia nikimwangalia mchezaji kama Pacome ni mtu ambaye yuko tayari na ninaamini atafanya makubwa katika mchezo wa kesho na ataweza kuibeba timu pia katika mchezo huo.
Dickson, na swali. Safari kwa Young Africans kuingia katika group stage imesubiriwa kwa takriban miaka 25 na kama kocha alivyosema, lengo la kwanza ilikuwa kwenye makundi. So far tayari Young Africans yupo kwenye makundi. Lengo la pili ni kuvuka hatua hii kwenda hatua inayofuata ambayo ni robo finali. So far tumeshuhudia timu zingine zikifanya hivyo. Morali kwa wachezaji wa Young Africans kuitamani robo finali for the first time baada ya miaka 25, kwenu umeichukuliaje?
Morali kwetu kama wachezaji iko juu sana kwa sababu katika kila msimu tunakuwa na mipango yetu, tunakuwa na matarajio yetu ambayo tushayapanga kwa ajili ya kuyafikia katika msimu huo. Kwa hiyo jambo la kwanza tushalimaliza ni kuingia group stage, lakini kichobakia sasa hivi ni kwenda katika hatua inayofuatia. Na sisi kama wachezaji tuko tayari na tuna morali na tuna hamu pia kwa ajili ya mchezo wa kesho kupambana ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kuingia katika nafasi inayofuatia.
Another question?
Dickson, tukimnukuu mwalimu, mnakwenda kuwaface wapinzani ambao ni hatari sana wakifika kwenye lango la mpinzani. Unacheza eneo la ulinzi kwenye ligi kuu ya NBC, mnasifika sana kumaliza michezo mkiwa na clean sheet, na michezo mingi huwa mnazuia vizuri. Mmejipanga vipi kuhakikisha mnakwenda kuwakabili hawa pindi ambapo wanatengeneza chance, wanajaribu kuconvert nafasi na kuwa magoli, na nyie kwenu muweze kutunza ile heshima ya kuwa na clean sheet hasa kwenye michezo mikubwa?
Kwanza nachoamini kila mchezo una uzito wake na ukubwa wake na kutokana na wapinzani ambao mnakutana nao. Sasa hii ni level nyingine na ni level kubwa katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kikubwa tayari tushaandaliwa vizuri as a team, kwa sababu swala la kuzuia sio la defense peke yake, lakini ni la timu nzima. Kwa hiyo ina maana katika kila mchezaji, katika kila nafasi yake akifanya kile ambacho ameweza kupewa majukumu yake, basi naamini wote kwa pamoja tutaweza kufanikiwa na tutatoka na clean sheet. Lakini tukisema madefender peke yake hatutaweza peke yetu. Kwa umuhimu ni kushirikiana kama timu, tunakaba wote lakini tunashambulia wote, na mwisho wa siku kile kinachopatikana ni kwa ajili ya timu.
Maswali mawili ya mwisho kwa Dickson.
Merci. Morning.
Morning.
Nataka kujua, mimi nasema French. Autrefois, vous avez joué contre Al Ahly ici. On sentait que le joueur, vous aviez une force supplémentaire, mais vous étiez pressé à gagner et surtout à voir la victoire. Et la précipitation au finish, vous avez pris un but. Et pour demain, un match très important pour vous. Quel est votre état d'esprit? D'abord pour le joueur, pour que cela ne puisse pas arriver. Et je voulais savoir, vous comptez seulement sur le supporter ou d'abord de vous-même, vous êtes prêt à gagner le match de demain?
Kwanza nilichotaka kujua kutoka upande wako, mechi iliyopita mlicheza na National Al Ahly hapa nyumbani, mlicheza vizuri sana, lakini mlikuwa na uharaka wa kutaka kupata magoli mengi na ikawafanya wale wawafunge goli. Mechi ya kesho mmejipangaje kutokana na jinsi mlivyocheza mechi ya National Al Ahly? Nyinyi kama wachezaji mnategemea kupata sapoti kutoka kwa mashabiki ama nyinyi wenyewe kama wachezaji kwanza mko tayari kupata matokeo kwenye mechi ya kesho ili kuendelea kwenye hatua inayofuatia?
Okay. Sisi kama wachezaji kwanza tuko tayari kwa 100% katika mchezo huo, lakini tunawategemea pia mashabiki zetu kwa ajili ya kutupa morali, na ukizingatia unajua katika kila mchezo wachezaji unaweza tukawa tunaingia uwanjani, lakini mashabiki wanakuwa kuna hali wanatupa kufanya sisi tutake kupata magoli mengi, lakini kutokana na hali ya mchezo inakuwa haihitajiki kufanya hivyo. Kwa hiyo naamini hilo ni kosa ambalo tulilifanya katika mchezo wa Al Ahly na hatuwezi kulirudia tena. Mchezo wa kesho kikubwa ni kupata matokeo na pointi 3. Japokuwa tukipata magoli mengi itakuwa nzuri kwetu, lakini kwanza tuna focus kupata pointi 3, alafu kama itatokea basi kupata magoli 3, 4 na kuendelea, hiyo itakuwa ni ya ziada, lakini kitu cha kwanza ni kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Tu as bien compris?
Ok, je le fais seulement. Ouais, le match de demain, c'est le match le plus important pour nous. On compte sur les supporters, mais on compte aussi sur nous-mêmes. Aussi, on ne peut pas faire les mêmes erreurs comme on avait fait au match précédent de Al Ahly. Aussi, les matchs aussi se jouent aussi compte tenu de l'adversaire à qui vous jouez avec lui. On va fournir les efforts, nous comme les joueurs, pour qu'on puisse avoir des buts qui peuvent nous faire avancer sur la qualification. Et si on peut avoir deux ou trois ou quatre, pourquoi pas. C'est ça qu'on a besoin. Mais on sait qu'avec les supports de nos supporters, on aura un résultat qui sera favorable à nous et à nos supporters.
One last question.
Dickson, pasina shaka mnaona hamasa ambazo zinafanyika nje ya uwanja kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki kesho wanajaa uwanjani, wanasupport kile ambacho nyinyi mnakifanya ndani ya uwanja. Hii hamasa kubwa kwenu inatengeneza confidence ya kwenda kwenye mchezo ama inatengeneza pressure mkifikiri namna ambavyo nguvu kubwa inatumika nje ya uwanja kuwaleta fans, harakati nyingi za kimichezo? Hii inawatengenezea pressure ama confidence?
Hii inatutengenezea confidence, lakini kuna muda kuna pressure inakuja kutokana tunapokosa matokeo, ina maana mashabiki zetu wanaweza kuwa wamekuja wengi lakini wakawa wamekosa furaha. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni lazima tupambane kuweza kuwapa furaha mashabiki zetu, lakini kikubwa inatupa confidence kwa ajili ya mchezo huo, na tunaamini morali yao itatosha sisi kufanya vizuri katika mchezo huo.
Okay. Thanks, Dickson. 1 minute for the photo session.